Marehemu Dida ambaye alikuwa ni mtangazaji wa kipindi cha Mashamsham ambacho kipo katika redio ya Wasafi FM, na hivyo ndivyo amefika hapa. Ukimwangalia pia nimemwona kule Jamal April ambaye pia ni miongoni mwa watu wa karibu kabisa kwenye management ya Diamond. Nimeona pia bodyguard pale wa Diamond pia yuko hapo, Onesmo anatoa maelekezo mawili matatu namna gani ambavyo pia usalama na vitu vingine vidogo vidogo ambavyo pia vinazingatiwa. Kule Diamond ndo ametoka, Diamond ametoka, ndo hivyo anaanza kusogea, ameshatoka kwenye gari yake, ameshatoka kwenye gari yake, ameshatoka kwenye gari yake, na unaweza kaangalia hivyo ndivyo anaanza kurudi, anaanza kusogea hapa, amefika hapa, ameongezana pia na baadhi ya si ni shehe yule ni nani, lakini ndio hivyo amefika hapa Diamond kwenye 40 ya marehemu Dida ambaye alikuwa mtangazaji wa Wasafi FM. Na Diamond pia amekuwa ni miongoni mwa watu wa karibu sana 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 na Dida, na kama unakumbuka pia tulimuona Diamond alipokuwa akitoa machozi siku ambapo alikuwa akihojiwa kuhusu Dida, lakini ndio hivyo amefika hapa, amefika hapa na yeye miongoni mwa watu ambao wataenda kuhudhuria kwenye dua hii maalum kabisa, kwenye hii dua maalum kabisa ya kumwombea marehemu Dida, na Diamond pia amefika hapa. Shuti. Kama shuti wewe.
PLATNUMZ. Namuona Esma lakini pia na Mama Dangote.
Asalamu alaikum. Haya, tunaomba tupite.
Huyu ni Mama Dangote pamoja na mtoto wake Esma PLATNUMZ.
Amewasili na ndio anaingia.
Sogea, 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 sogea sana, sogea yako. Kuna tenti hapo. Naam, nasubiri utaratibu Mama Diamond PLATNUMZ pamoja na mwanao. Naam, hapa anapewa utaratibu namna ya kuingia. Yeah, Diamond PLATNUMZ. Ukapewa utaratibu wa namna ya kuingia. Yes. Endelea kuwa pamoja nasi Hatua TV, tutaendelea kukujulisha kila kinachoendelea hapa.
Kumbuka ni siku ya 40 ya Dida. Hapa ni Mlango, na kama unavyoona mama yake Chibu huyo amewasili na kuketi
Weka.
وبرزت الجحيم للغاوين وقيل لهم أين ما كنتم تعبدون من دون الله هل ينصرونكم أو ينتصرون.
Ngoja ngoja ngoja. Piteni basi mchapu. Sasa unamchukua mwenzi mwenye shabani mwenzi sasa.
فكبكبوا فيها هم والغاوون وجنود إبليس أجمعون.
Wala ushapita. Kaja na mshiti mwenzie sasa huyu.
قالوا وهم فيها يختصمون تالله إن كنا لفي ضلال مبين.
Naam, bado utaratibu unaendelea.
إذ نسويكم لرب العالمين وما أضلنا إلا المجرمون. وما لنا من
Yes, tayari ameshafika na anapewa eneo la kuketi kabisa.
فلو أن لنا كرة فنكون من المؤمنين. إن في ذلك لآيات وما كان أكثرهم مؤمنين.
kushiriki kwa namna yake kwenye dua ambayo inaendelea, akiongozwa na Kivurande.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم. كذلك قوم نوح مرسلين.
Mama Chibu ameonyesha sehemu ambayo atakwenda kuketi.
إذ قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون.
Yes, tayari ameshaonyeshwa sehemu mahususi kabisa ya kukaa, ambapo anapewa maelekezo ya sehemu atakapokaa.
من أجر إلا على رب العالمين.
Anapewa maelekezo kidogo kwa sehemu atakapoketi.
فاتقوا الله وأطيعون. قالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون. قال وما علمي بما كانوا يعملون.
Wakati dua ikiendelea, Mama Dangote ameshapata sehemu ambayo ameketi na kushiriki dua hii
إن حسابهم إلا على ربي لو تشعرون. وما أنا بطارد المؤمنين.
akiwa anapata maelekezo, lakini pia hapa kuna ndugu yetu Kivurande, hapa kuna ndugu yetu Rose Ndauka, hapa kuna Esma Platinum, lakini pia Mama Chibu kama umonavyo hapa kwenye 40 akiwa ameshiriki vizuri kwelikweli, na kwa namna yake.
إن أنا إلا نذير مبين. قالوا لئن لم تنته يا نوح لتكونن قال رب قومي كذبون. له بيني وبينهم فتحا ومع من المؤمنين.
Endelea kutazama kinachoendelea.
فأنجيناه ومن معه في الفلك المشحون. ثم أغرقنا بعد الباقين. إن في ذلك لآيات وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. كذبت عاد المرسلين. إذ قال لهم أخوهم هود.
Ndivyo ambavyo unaona mtazamaji wa Global TV. Basi jambo linaendelea sasa hivi baada ya Mama Dangote kufika na kuweza kukaa sehemu nzuri kwa ajili ya kushiriki dua hii ambayo inaendelea hapa, na unaona jinsi ambavyo hali ilivyo. Tazama kwa upande wa huku, watoto wa chuo nao wakiendelea kupiga dua, lakini pia mashehe wakiendelea kuomba dua, lakini pia watu mbalimbali ambao wamejitokeza kwa namna yake wakiendelea kupiga dua hapa. Watu ni wengi ambao wameshiriki kwa namna yake kuweza kuwepo hapa kwenye hii kinachoendelea. Tazama, huu ni umati wa watu ambao kwa pamoja wamejitokeza siku ya leo. Utafahamu kwamba Dida alikuwa ni mtu wa watu kwelikweli. Dida alikuwa ni mtu na nusu kwenye maisha.
واتقوا الذي أمدكم بما تعلمون. أمدكم بالأنعام وبنين وجنات.